Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Soko la TemekeStereo jijini Dar es Salaam limezindua rasmi kitengo chake cha mauzo ya ndizi mbichi, ambapo wafanyabiashara sasa watakuwa wakichukua ndizi hizo moja kwa moja kutoka shambani mpaka sokoni hapo, tofauti na awali ambapo wafanyabiashara walilazimika kwenda soko la Mabibo ili kununua ndizi hizo. Katibu wa soko la TemekeStereo Bwana Omar Mangilile ameiambia Kurasa leo kwamba kitengo hicho kitaisaidia serikali sasa kukusanya mapato kutoka kwa wafanyabiashara hao kwa utaratibu maalum, na inakadiriwa kwamba zaidi ya shilingi milioni 6 zitakuwa zinapatikana kupitia mapato ya serikali yatakayotokana na kitengo hicho.
Kwa hiyo wafanyabiashara sasa hivi tumewaweka katika eneo hili, wanaagiza bidhaa moja kwa moja kutoka mikoani, kutoka shamba zinakuja moja kwa moja, badala ya mwanzo kwenda Mabibo kuchukua ndizi na kuja kuuza hapa. Kwa sasa hivi wafanyabiashara wote wanaagiza biashara kutoka shamba, wanaleta hapa na kuuza. Hii inaleta faida kwa wanunuzi wetu, na vile vile inaongeza mapato kwa wafanyabiashara wetu, na vile vile imeongeza mapato kwa halmashauri, kwa sababu halmashauri mwanzo walikuwa wanachukua ushuru mdogo mdogo tu wa biashara ndogo ndogo, lakini sasa hivi malori yanaingia hapa, halmashauri ya manispaa inachukua ushuru wa malori. Vile vile wafanyabiashara wetu wameongeza kipato.
Tulivyokuwa ndani vizimba vilikuwa ni vidogo sana. Kwa hivyo vile vizimba vilikuwa havina uwezo kupokea mzigo mkubwa, lakini tulivyotoka huku nje eneo ni kubwa na tunafanya biashara kwa uhuru zaidi na tunaingiza ndizi nyingi kuliko tofauti na tulivyokuwa ndani. Mfano ndani tulikuwa tunaingiza ndizi 40 mpaka 60, lakini huku tunaingiza ndizi 100 mpaka 180 kwa mtu mmoja.
Tuendelee na Kurasa. Kituo cha afya cha Arafa kilichopo Temeke jijini Dar es Salaam pamoja na jukwaa la wanawake la Tamla wameungana leo kutoa mchango wao wa taulo za kike kupitia kampeni ya Namthamini inayoendeshwa na kituo cha television cha EATV na East Africa Radio kwa kushirikiana na taasisi ya Msichana Initiative. Kampeni ya Namthamini inalenga kumsaidia mtoto wa kike aishie maeneo ya vijijini ambaye amekuwa akikosa masomo hasa akiwa kwenye siku zake kutokana na kukosa taulo hizo.
Ni mlezi wa watoto, kikundi cha mabinti ambao wanajitambua, mabinti ambao tunawaita Dreams, ambao wanatambua ndoto zao za kujitambua wao kama mabinti. Pia wameungana na tangazo walilolisikia kutoka EATV la kuwathamini mabinti. Sasa wao pia wakasema kwamba pamoja na kuwa wameona lile tangazo na wao wana kikundi chao, wakasema pia anti, tulikuwa tunaomba na sisi tuchangie EATV na pia tunaomba EATV hiki kitu kiwe cha mwendelezo.
Tuko hapa kuungana na EastAfricaTV na radio katika kuwasapoti kampeni yao na mthamini ili ya kumsaidia mtoto wa kike aweze kupata taulo za kutumia anapokuwa siku zake ili aweze kwenda shule vizuri. Watoto ambao wako kijijini wanapofika kwenye siku zao wanakosa taulo, wanakutana na changamoto nyingi. Kwa umoja wetu kina mama tumeweza kujikusanya kidogo na kupata tulichokipata, tunakabidhi ili mtoto wa kike aliyepo kijijini aweze kwenda shule vizuri na kuwa kwenye hali ya ulinzi na usalama na furaha.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Diwani wa kata ya Liwiti jijini Dar es Salaam Bwana Edwin Mwaipaja amesema ujenzi wa ofisi ya diwani na afisa mtendaji wa kata hiyo ulioanza utasaidia kuondokana na gharama ambazo serikali imekuwa ikizipata za kulipa pango la nyumba ambayo wamepanga kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kuwahudumia wananchi. Amesema ujenzi huo ambao unatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi milioni 10 za Kitanzania utakuwa ni mkombozi kwao, kwani wamekuwa wakifanya kazi katika mazingira magumu ambayo wakati mwingine wamekuwa wakishindwa kutekeleza majukumu yao kikamilifu.
Kwa utaratibu kila kata inatakiwa ina ofisi ambayo ni ofisi ya umma. Sasa kwa sasa hivi sisi tumepangisha jengo, tunalipa kodi kwa kila baada ya mwaka mmoja. Na ni fedha nyingi ambazo tunalipa, kwa hivyo tunaona kama vile manispaa inapata hasara kwa kulipa fedha kwa ajili ya pango wakati tuna maeneo ya kujenga ofisi zetu. Kwa hiyo tumepata eneo letu hili hapa, tunajenga ofisi yetu wenyewe kama serikali.
Ujenzi huu hadi ukamilike utagharimu kiasi gani?
Ni shilingi milioni 100 na kama na 50 hivi mpaka likamilike. Kila kitu kitakuwa kishakamilika. Jengo, mashimo maji machafu na kila kitu.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Asante kwa kuichagua EATV.